Kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeondoka Dar es Salaam salama na tumerudi Dar es Salaam salama. Tuliondoka hapa tukiwa na alama 3 kwenye kundi letu. Tumerudi kutoka ugenini tukiwa na alama 4, kwa maana tumekwenda kupata alama 1 kwenye uwanja wa ugenini. Ni jambo la kujivunia kama Young Africans. Hesabu zetu za kwenye grupu zinakwenda vizuri so far kwa sababu tayari tumesha achieve kupata alama 1 ugenini. Sasa nguvu, akili, mawazo yetu yapo Benjamin Mkapa kwenye mechi mbili za nyumbani ambazo zinafatana. Nguvu ambayo mashabiki wetu walitupatia kwenye mchezo wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe, tunaamini itakuwa mara mbili ya pale na tutakwenda kuandika historia yetu ya kucheza robo finali ya kombe la shirikisho la CAF msimu huu.
Kupitia mchezo wenu dhidi ya Real Bamako, ni lipi mmebeba kama funzo kuelekea kwenye michuano ya mchezo unaofuata wa kimataifa?
Kila dakika 90 kwenye michuano hii ya Afrika ina funzo ambayo unachukua. Ukubwa wa funzo unatokana pia na ukubwa wa changamoto ambayo unaipata kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo sisi kama Young Africans pia tumejifunza kitu pale na naamini inshallah tutakwenda kufanya vizuri wanakuja nyumbani kwenye mchezo wa marudiano.
Mchezo unaofuata katika dimba la Mkapa tumeona tarehe 8 pale mnakutana na Bamako. Maandalizi yakoje Ally Kamwe?
Maandalizi yako vizuri kabisa na tuwaambie mashabiki wetu, wachezaji wote, benchi la ufundi lote linaamini nguvu yao, hamasa yao, morali yao ikiwa mara mbili ilivyotokea jinsi ya TP Mazembe, basi tuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo huu. Kwanza mnaniongelesha sana. Tano zetu ziko wapi? Tano zetu ziko wapi?
Milioni 5.
Sijamuona.
Nataka uzione hapa hapa, mkabidhi hapa hapa.
Tano ziko wapi ndio muhimu.
Hapo wakaenda kukabidhiwa kule na
Sasa kule nyumbani. Sawa. Sasa msiniongeshe gari kaniacha. Mpaka mgao nao kutafuta. Mimi nisiwae.
lakini si unaona unapotapeliwa na wachezaji
Yaani hawapokei simu, kwa hiyo niliwaambia tukishuka hapa ninao.
na Mayele Mayele, Muite Mayele hapa.
Bwana ngoja wewe tunaitie Mayele, wewe tunaitie Mayele hapa. Fiston, njoo mwanangu. Ngoja naitie, msio na wasiwasi.
Atupo hapa.
Tumetulia, tunakusubiri wewe meneja habari.
Yuko wapi? Sasa. Njoo Fiston. Taratibu taratibu taratibu. Bana niliwa taratibu taratibu. Mshambuliaji bora barani Afrika amefika. Fiston Kalala Mayele. Huu ndio mshambuliaji, sasa nikwambie, mshambuliaji ambaye jina lake kila nchi ambayo tunafika, huyu bwana hana ugeni, wanamfahamu kwa kazi anayoifanya.
Zungumzia goli la Kevin alilolifunga.
Fiston bwana, waandishi wananiuliza hapa maandalizi yetu kwenye mchezo dhidi ya Bamako ukoje? Nikamwambia mimi ni afisa habari, nitaambia maandalizi ya kwenye uongozi, kwenye pitch atatoka hapa Predator, tutawapa nafasi mzungumze naye, waambie players wamejiandaaje kwenye mchezo huo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na nadhani tumesahau mechi iliyopita ya Jumapili, na hapa ni mchezo mwingine tunacheza nyumbani, na sisi target yetu ni mechi zote za nyumbani lazima tupate ushindi, na kesho tutaingia uwanja wa mazoezi tuna.
Bwana, kuna zoezi la mama hapa. Njoo njoo tuchukue hela yetu kwanza Mayele. Njoo.